So the Revolutionary Gen Z Movement, RGM, stands in firm solidarity with the people of Kenya.
Ladies and gentlemen, good evening, good afternoon, good morning. It depends with wherever you are in different countries. So today's I'm very happy towards the support that I'm seeing that I always get day in, day out on my YouTube channel, because my channel is growing day and night. That is great so much. That is great, and that is great in my YouTube channel. May God bless you so much for your great support always. Remember to subscribe, to like and share. Today's news is about the Revolution Gen Z Movement, RGM. We saw that Revolution Gen Z Movement is planning for another demonstration in CPD. They planning another demonstration. We don't know itakuwa siku ngapi ama tarehe gani, lakini tunaona kwamba mpangilio ambayo wako nayo ni mpangilio ya maandamano mengine katika nchini Kenya. So watch this video the way walikuwa wanajiandaa, na I will come for more reaction.
Hope you have seen what I mean and what I'm saying. And if it is your first time to watch my video, this is MikeANN'S TV, and I'm very humble before you and I'm very happy before you for your great support always. So you have seen that Gen Z ama Revolution Gen Z movement RGM is planning for another demonstration whereby we don't know itafanyika lini na ni tarehe ngapi na malengo na matakwa yao yatakuwa yapi. But we saw in those posters and we saw they are saying that the language is one term, one term, the song is one term. So what I might thinking is that is a high time to come up with a new strategic whereby there is no need of a demonstration, because we goes losing day in day out, because I have seen many people dying, many young guys, young brothers and sisters losing their life towards demonstration. Because when we do a demonstration peacefully, but all of a suddenly we hear that someone is dead, someone, as we are talking now, everywhere is mourning, and some families are mourning towards their families. That is not good, my fellow youth and my fellow viewers. So please, I can say that it's a high time to say that stop demonstration and to see for another thing to do, because there is no need tuseme kwamba tunaenda maandamano na sisi ndio tunapoteza, kwa maana vijana kweli wanaangamia na vijana wanapoteza maisha yao. So vitakuwa hali gani hasa ambao tunasema ya kwamba tunaenda maandamano na vijana ambao ndio wanapoteza na wanasema ya kwamba Ruto must go? So ni nani atamng'atua katika uongozi na ilhali sisi tunakufa kila kukicha? So badala ya kwenda kwa maandamano ama kwenda barabarani, is a high time to wait until 2027 and to have votes so that we can choose the leader that we want, because without votes nothing can happen, my fellow viewers. Kwa maana serikali ya Kenya ni serikali ya kidemokrasia, na serikali ya Kenya kwa hakika ina katiba ambayo inaiongoza, na katiba kwa hakika inasema ya kwamba president lazima aende mihula miwili. So tutaweza mng'atua katika muhula huu wa kwanza iwapo tu tutachukua zile stakabadhi muhimu ambazo zinapaswa tuzitumie kwa ajili ya kumng'atua, ambazo ni kura yako. So licha ya maandamano mengine kuwa kwamba yanapangwa na yanaandaliwa, ningelipenda ya kwamba is a high time to come up together, because unapoangalia jinsi watu wanazungumza, viongozi wanazungumza, kila mtu anazungumza kulingana na upande wake. Naweza tusema hivyo kwamba kila mtu anavuta ngoma upande wake, kwa maana unapoenda kwenye upinzani, wapinzani wanasema ya kwamba lazima wamng'atue President William Ruto katika uongozi, na unapoenda kwenye serikali wanasema ya kwamba wamejipanga na hawapo tayari kung'atuka katika uongozi. So na unapoona kikundi cha Gen Z kinasema ya kwamba wapo tayari kumng'atua uongozi na hata asije akamaliza muhula wake wa kwanza. So ni nani hasa atashinda hivi vita vya watu watatu ama vita vya vikundi vitatu? Kwa maana kila kikundi kinang'ang'ana kuhakikisha ya kwamba end of the day wameshinda na wametuzwa, na mshindi hutuzwa. Je, ni nani hasa atashinda katika vita hivi, katika kinyang'anyiro ambacho tunakitazamia? Ama kweli unasikia ya kwamba Kenya ni taifa ambalo halikosi kuwa na visanga kila kukicha. Tuliona ya kwamba ambaye anajiita kwamba Mighty, whereby Mighty is the God's name, na yeye anajiita Mighty, ambaye amesema na ametangaza ya kwamba dunia inaisha tarehe 2 mwezi wa 8. So itakapofika hiyo tarehe 2 mwezi wa 8 na dunia ikose kuisha, je, ni nini hasa atakifanya ama ni nini hasa kitafanyika hiyo tarehe 2 mwezi wa 8? Kwa maana tumeona Mara nyingi amesema na vimekosa kutimia. Kwa maana mimi ninaposoma maandiko inasema ya kwamba hata mwana wa Mungu Yesu Kristo hajui saa wala wakati, yeye Mungu tu ndiye anayejua. So kwa hakika taifa letu linayumba yumba, taifa tuliombee, taifa tuliombee, kwa maana hatujui ni nini hasa kitafanyika for the next, because kila mtu anasema hivi, huyu unapouliza huyu anasema hivi, anasema ya kwamba lazima tumalize mihula miwili. Tunasikia mwingine anasema hata kura zisipojaa watafanya jinsi watafanya. Hizo zote ni vitu ambavyo vinachochea taifa letu na vinadunisha taifa letu, vinarudisha taifa letu nyuma. So mtazamaji mpendwa, if it is your first time to watch, please comment what you think. Je, ni nani atashinda hivi vita? Revolution Gen Z movement? Je, ni upinzani? Je, ni serikali? Ama je, ni dini zetu? Kwa maana tunaona hata dini pia zimeingilia kati na mapastors wameingilia kati, wanasema lazima kukuwe na mazungumzo, lakini hakuna Gen Z walikataa, hawatataka mazungumzo tena, na upinzani pia wakakataa, hawataki mazungumzo. So which is which, my fellow viewers and my friend, my sister, where you are? Comment what you think, what do you think in a comment section. Like, please don't watch without liking. Like this video, watch this video until the end. Usiwatch alafu uende hivyo, then please isikufikie kisha upite tu. Like, subscribe, please, please, please. Give me your subscription, give me your like, give me your comment. That is the great support you can give me on this channel. Thank you. May God bless you where you are until we meet again in another video. May God bless you so much.